Anawabaka, sawa, ambaye ni rape, anawaingilia kinyume na maumbile, anawanywesha dawa kwenye vinywaji, anaweka dawa ambazo alikuwa ananunua kwenye pharmacy fulani, lakini akishamaliza anawaibia zile fedha. Ni wizi. Wizi ni kosa tangulizi la makosa ya utakatishaji fedha haramu. Sasa hizo fedha amekuwa anachukua anazipeleka wapi? Tunaendelea na investigation. Kwa sababu kwa mtu mmoja tu alimwibia milioni 6. Ndio maana akasema pamoja na mengine nimefungua kesi ya uhujumu uchumi, utakatishaji wa fedha, kwa sababu alikuwa anaiba. Kwa hiyo si kosa moja tu alilokuwa amelifanya. Kuna yale ya impersonate, kujifanya mimi ni John wakati yeye ni Abdul. Sawa. Hivi karibuni kumekuwa na vitendo vya mtu mmoja anaitwa Ahmed Abdulkarim Mdhihi. Huyu amekuwa anatumia majina ya watu tofauti tofauti. Ndio atafika anajiita mimi ni fulani, mtoto wa fulani. Anawatapeli akina dada hawa akina mama sana sana ambao wanaonekana wana uwezo. Wanaenda kwenye hoteli, anawekea dawa, ananunua aina fulani ya dawa nazifahamu, lakini naomba nisizitaje. Ananunua kwenye pharmacy, anawekea kwenye vinywaji, soda na juice. Wakishalewa anaingia nao hoteli tena hizi kubwa kubwa, anawabaka, anawaingilia kinyume na maumbile na anawaibia fedha zao. Amefanya hivyo kesi moja, akaenda mahakama ya Kinondoni kapewa dhamana. Akiwa kwenye dhamana akaendelea na vitendo hivyo hivyo, na anafanya hivyo mpaka kwa watu raia wa nje ya nchi. Sasa baada ya kubaini hilo, kwa maana kwamba watu wamekuwa wanasema dhamana ni haki ya mtu, lakini hakuna haki isiyokuwa na mipaka. Tunaposema haki za binadamu mmoja mmoja au mshtakiwa au nani, lazima na ni vizuri tukawa tunaangalia na haki za waathirika wa makosa, victim of crime. Tunahitaji kubalance haki ya mshtakiwa na haki ya waathirika wa yale makosa. Sasa baada ya kubaini, nimegundua wapo wengi hapa Dar es Salaam ambao wamefanyiwa vitendo vya namna hiyo, na wengi wameolewa, wana familia zao na watoto, na wengine ni watu wakubwa tu, sio watoto wadogo. Ile kesi ya Kinondoni nikaifuta, nikafungua maombi mahakama kuu, mahakama ya Kisutu, kwa sababu wengi wamekuwa wanaogopa kwamba amekuwa anawatishia na anachukua zile picha akishawafanyia vitendo hivyo akiwa hajitambui, anachukua zile picha anarusha kwenye mitandao. Nasema sasa, kama usiponikubalia naomba 500,000, usiponikubalia sasa picha hii hapa nitairusha tena nyingine kwenye makundi. Sasa hii tunaita extortion, na anawafanya wale ambao wamefanyiwa waishi maisha ya hofu na ya kudhalilika. Ni vitendo visivyokubalika. Nimepeleka maombi katika mahakama ya Kisutu tarehe 21, bahati mbaya mambo yakawa mengi. Maombi namba 6 ya mwaka huu kuhakikisha kwamba majina ya waliofanyiwa vitendo hivyo na majina ya mashahidi yasitajwe mpaka kwenye hati ya mashtaka, na majina yao mashahidi wale yasitajwe wakati wa utoaji wa kesi unapoendelea. Na mahakama ikakubaliana na hayo maombi baada ya kuona uzito wa matukio jinsi yalivyo. Kwa hiyo kutokana na hayo nikawa nimesajili kesi kadha wa kadha ambazo majina na zenyewe sitataja. Kuna kesi namba 85 ya mwaka huu, kesi ya uhujumu uchumi, na najua ni kwa nini nimeweka kesi ya uhujumu uchumi. Kuna kesi namba 83, kuna kesi namba 69 na kesi namba ngapi? Zipo kesi nne. Zote hizi ziko mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu. Niwaombe sasa wale wote ambao wamefanyiwa vitendo hivi wasihofu kuja kutoa ushahidi, kwa sababu kesi zao zitaendeshwa pasipo kuwepo mtu. Na niwaombe waandishi wa habari na watu wote watakaokuwa na kwenye eneo hilo, zitafanyika in camera.
Hamtaruhusiwa kutoa majina ya mashahidi wale au waathirika wa vitendo vile. Sababu ni moja ya msingi: mtu amefanyiwa nyuma na mbele, alafu ameolewa, unaenda kuyatoa kwenye public ili iweje? Ana mke na watoto. Ikiwa ni wewe ukifanyiwa hivyo utafurahi? Ni lazima au ni vizuri tukalinda utu wa Watanzania wenzetu. Tusikubali vitendo vya watu wachache kuendelea kuchafua nchi yetu na kufanya haya